Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tuzungumze pamoja katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako kupitia channel hii. Lakini asante kwa kwamba tayari ni mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante pia kwako ambaye kwa mara yako ya kwanza kabisa una subscribe katika channel hii, basi nikusihi endelea kugusa alama ya kengele ambayo itakupa nafasi ya kuwa mwanafamilia ambaye utapata taarifa zetu mara ya kwanza kabisa ambapo tutakuwa tukiweka hapa. Lakini endelea kuishia kwa ndugu jamaa na marafiki na wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa hizi za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako. Bana, kubwa na la zaidi ni sakata la Feitoto bado linaendelea kufukuta ndani ya klabu ya Young Africans, ikielezwa kwamba tayari nyota huyo alikwisha kuandikiwa barua na afisa mtendaji Henry Mtine ndani ya kikosi cha Young Africans, ambaye alimwandikia barua Feisal Salum na kumtaka arejee ndani ya kikosi hicho kwa sababu bado ni mchezaji halali wa klabu hiyo mpaka mwaka 2024. Mbali na kwamba Feitoto amesema kwamba hahitaji tena kuwepo ndani ya kikosi hicho, lakini barua ya Yanga inaeleza kwamba itamchukulia hatua kali za kisheria ikiwa hatorejea katika majukumu yake, kwani bado ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na anatakiwa awepo kikosini kwa ajili ya kuendelea na shughuli ama kuendelea na michezo mbalimbali ambayo wenzake wanaendelea kuicheza. Lakini wakati hayo pia kijiri na wakati barua hiyo ikiandikwa, inaelezwa kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Profesa Nabi Nasreddine ameongea na uongozi wa klabu ya Yanga kumtaka Feitoto kurejeshwa kikosini haraka iwezekanavyo, kwani bado anaamini kabisa nafasi yake ipo na anayo mengi ya kuyafanya ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo Nabi Nasreddine anaitaka klabu ya Yanga kumrejesha haraka Feitoto na aje aendelee na majukumu yake katika michezo mbalimbali. Hata hivyo, mashabiki wa Yanga walikuwa wanalia na kocha wao Nasreddine Nabi juu ya mfumo wake, na sasa striker Mzambia tayari ameshamaliza utata na jamaa anaanza nao, huku beki wa kati Mamadou Doumbia naye pia akija kufumua ukuta wa timu hiyo, ikielezwa kwamba ataibeba Yanga ikicheza CAF. Kwa hivyo ni sajili ambazo zimefanywa na zikionekana pia kuendelea kuleta manufaa ndani ya kikosi hicho. Lakini sasa kocha wa klabu ya Yanga Profesa Nabi Nasreddine amewataka mastaa wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho kuhakikisha wanafanya kila jitihada kuonesha performance nzuri ambayo itawasaidia wao kuvuka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, na katika michezo ambayo imesalia, michezo 9 kabla ya kuweza kutamatika kwa msimu wa 2022-2023 wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini michezo ya kombe la FA na michezo ya ligi ya mabingwa ikiwa Yanga wanashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Young Africans wapo katika nafasi ya kwanza kabisa kileleni mwa msimamo wakiwa na alama 56, tofauti ya alama 6 na aliyeko nafasi ya pili, lakini tofauti na alama 13 na aliyeko katika nafasi ya tatu ya msimamo na nafasi ya 4. Kwa hiyo bado Yanga ana nafasi nzuri katika msimamo akiwa ameshinda michezo 18, akidraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja katika michezo hiyo ambayo amecheza kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini katika kombe la FA, Young Africans yuko katika hatua ya 32 bora ambapo watacheza na Rhino Rangers katika mchezo unaofuata Jumapili ya wiki hii, sambamba na michezo mingine. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamekwisha kuonesha kiwango kikubwa tangu wasajiliwe ndani ya kikosi hicho ni pamoja na Mudathiri Yahya Abbas ambaye kimsingi ni kiungo ambaye amevutia watu wengi kwa aina ya uchezaji wake na watu wengi wakifurahia vile ambavyo anasakata kabumbu na wengi wakihitaji pia kumuona Kennedy Musonda naye pia akifanya makubwa mpaka sasa akiwa bado hajaonyesha kashikashi katika lango la mpinzani katika michezo miwili ambayo ameicheza, mchezo dhidi ya Ihefu na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hivyo hata hivyo, Mudathiri Yahya Abbas ameweka rekodi ya kipekee kabisa katika ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kucheza pasi nyingi zaidi wakati wa mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Na katika mchezo huu uliopigwa Jumatatu Januari 23, wananchi waliibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuendelea kujikuta kileleni mwa ligi hiyo wakiwa na alama 56 mbele ya watani wao wa jadi Simba wenye alama 50. Kwa hiyo kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, kiungo wa Yanga Mudathiri Yahya Abbas alipiga jumla ya pasi 118 Pasi 107 zilienda kwa usahihi huku pasi 11 hazikufika kwa walengwa. Pasi 118 ni pasi nyingi sana na hakuna mchezaji aliyewahi kupiga pasi nyingi hivyo kwa wachezaji wa Simba, Yanga na Azam kwa msimu huu. Hii ikiwa ni kwa takwimu basi ambazo zimefanyika na ikionekana kwamba Mudathir Yahya Abbas ndiye amekuwa star wa kwanza kufanya hivyo. Lakini inaelezwa na inaendelea kusubiriwa kwamba iwapo Feitoto atarejea katika kikosi cha Young Africans, kama ambavyo Profesa Nabi Nasruddin anauomba uongozi mara moja kuhakikisha wanamrejesha nyota huyo katika kikosi ili waendelee kupambana katika michezo mbalimbali, kwani kiungo huyo bado ana msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Kama ambavyo Profesa Nabi Nasruddin anamhitaji Feisal Salum, unafikiri uongozi wa Yanga ufanye nini ili nyota huyu arejee katika kikosi hicho? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa. Hakikisha umesubscribe channel hii, endelea kuishare kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.